Na of course na hao wengine ambao wapo na wao wana kitu kama hichi. Sisi jambo letu ni la kuendelea, halina ukomo. Na nikimaanisha ukomo, hatulifanyi kwa kipindi, yaani kwamba tumalize msimu ndo tufanye au labda nini ndo tufanye. Hapana. Sisi ni kituo ambacho kipo, ambacho kinafanya hizi events
Daily basis.
Yani kwa kila siku, kwa muendelezo. Inaweza sio kila siku, lakini kwa kipindi maalum, yani kwa nyakati tofauti tofauti, lakini hazichukui kwamba ni muda mrefu. Inaweza ikapita labda mwezi mmoja au miwili tukafanya kitu fulani. Kwa hiyo hichi ni kituo ambacho kipo kinafanya mambo yake ya kila siku, kinaendelea. Tofauti na watu wengine ambao wanaweza kawa wanafanya jambo hili kila baada ya kuisha msimu, wakafanya hivi wakafanya hivi. Huo ndio tofauti wetu sisi na watu wengine. Sijui kama hilo nitakuwa nimelijibu vizuri, limekaa vizuri.
Kijana anawezaje
Kucontrol kwenye timu, kuingia.
kuingia Kuenroll?
Nijibu swali la dada pale ambaye aliuliza kijana anawezaje kuingia kwenye hii foundation. Wakati tumeanza, nitazungumzia kwenye michezo zaidi, sasa hususan kwenye timu. Wakati tumeanza tunaandaa hizi program za mambo ya kimichezo michezo kuandaa timu yetu. Timu yetu sisi tuko pale Mwananyamala shule primary school, Mwananyamala B pale.
Maarufu Etiani.
Pale ndipo ambapo timu yetu iko pale inafanya mazoezi na baadhi za mechi inacheza pale. Kwa hiyo wakati tunaanza tuliinvite vijana ambao wanaweza wakafika pale kupitia watu wa karibu ambao tulikuwepo nao. Wajaribu kututafutia watu ambao wanaweza wakaja kwa asilimia kubwa kwenye shughuli yetu ambayo tunaifanya pale asubuhi na jioni, ambapo tulikuwa tunafanya mazoezi asubuhi na jioni. Kwa hiyo huo ndio ushirikishaji wa kwanza ambao sisi tulianza nao. Lakini kadri muda ulivyokuwa unaendelea tukawa hatuko katika limitation ya namna kumvite mtu. Kutokana na kituo kwa kinajiendesha kila siku. Kusikia kwamba Mwamnyeto Foundation wanacheza mechi sehemu fulani, wako sehemu fulani, sehemu fulani. Kwa hiyo tukifika mahali tukacheza mechi au watu wakaja pale, tukawa tunajaribu kuangalia wale watu ambao sisi tunawahitaji kulingana na matakwa ambao sisi tunayahitaji. Kwa hiyo tunajaribu kuongea nao na wanajaribu kushirikiana na sisi. Lakini pia wadau ambao wapo karibu na sisi wengine, kwa sababu tunashukuru Mwenyezi Mungu tukifanya mazoezi asubuhi na jioni, kuna asilimia kubwa sana ya baadhi ya wadau ambao tuko nao pale wanakuja kuangalia. Kwa hiyo sometimes wanaomba, wanasema na sisi tuna vijana wetu wako hivi, kwa sababu kiukweli muda mwingine sisi hatuwezi kujua mtu mwenye uhitaji kwa asilimia kubwa. Kuna mtu mwingine ana baba na mama, lakini pia anakosa baadhi ya vitu muhimu ambavyo anatakiwa avipate. Sasa sisi kama sisi hatuwezi kujua kwa asilimia 100. Na maana hapo ndipo tunapopata wale watu wa pembeni ambao tuko nao kujua hayo mambo ambayo yako kwenye familia zingine ambazo zina huo uhitaji. Kwa hiyo hatukufunga milango namna ya kuweza kuwajoin hawa watu kuja namna ya kuingia. Na hatuna limitation ya aina yoyote. Zaidi tu ni kujua kwamba huyu ni kijana ambaye ana kipaji, lakini mwisho wa siku ni kujua mazingira yake yanapotoka anaishi vipi. Kwa hiyo kwa sababu tukopo hatujajitambulisha kwa asilimia kubwa kama leo ambavyo tunatambulisha, naamini tutaweka utaratibu mzuri wa namna ya kuwapokea au kuwajulisha wale ambao tunawahitaji kuja kufika kwenye kituo chetu. Sidhani kama nitakuwa nimeliweka vizuri.
Kwa nini jina la Mwamnyeto? Kuna Instagram account.
Nitaliongelea.
Course, sisi tuko muda mrefu sana kwenye majukumu yetu, kwa hiyo tunakuwa hatuna muda mrefu sana wa kujoin katika mikoa yetu, lakini
Iko timu ambayo
tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kuna watu ambao wachache tunapotoka kwenye hiyo mikoa, wengine ni viongozi, lakini pia wengine ni wadau wa karibu ambao tuko nao ni kwenye mambo ya michezo, wengine wapo kwenye mambo ya kiprofessional zaidi, mambo ya kitaaluma, kwenye mambo ya mahospitali, hususan kwenye vituo vya afya. Kwa hiyo wakati tunajaribu kulipanga hili jambo, hatukushirikisha wadau wote ambao wako mikoani, hususan kama mimi ambaye natokea Morogoro, kwa sababu naweza nisijue mtu sahihi ambaye nitamtafuta akiwa Tanga, kwa sababu kuna mwenzangu naye yupo Tanga na mimi na yeye anajua zaidi ambao wako huko. Lakini mimi nitalizungumza hapa kwenye namna ambavyo mimi ninavyoliweka, naamini na mwenzangu naye yupo katika situation ambayo kama mimi ambayo nimeiweka. Nikisema nichague timu moja ya kwenda kufanya nayo kazi na kituo chetu, nitakuwa nimeweka kama ubaguzi wa namna ambapo huyu bwana akatokea, kwa mfano kama mimi natokea Morogoro Kihonda Magorofani. Sasa nikisema Mwamnyeto Foundation tunaenda kucheza Morogoro, tukacheze mechi labda na Kihonda Magorofani, nitakuwa kama nimeweka ubaguzi kwa mkoa wangu wa Morogoro. Kwa hiyo kuna jambo la kitofauti ambalo litakwenda kutokea ambalo tumeplani pale, ambalo itajumuisha mkoa mzima. Labda tu inaweza katokea changamoto kwenye baadhi ya wilaya wilaya, lakini kwa namna ambavyo ninavyoishi mimi na mazingira yake ya mjini, kuna jambo zuri ambalo kwa upande wangu nimeliandaa kushirikisha timu ambayo itatukombaini asilimia kubwa ya vijana ambao wako pale mjini. Sijui kama umenielewa vizuri bwana Sayadede hapo. Lakini pia tu nikutoe wasiwasi, mimi si kijana ambaye natokea labda interior. Mimi muda mrefu sana niko mjini pale. Of course tumezaliwa ndani ndani huko haipingiki, lakini mimi niko mjini pale muda mrefu. Kwa hiyo naamini siwezi kukosa watu ambao wanaweza wakasaidia kunyanyua hili jambo ambalo tunaenda kulifanya pale. Lakini tuko vizuri pia kama ambavyo nimesema na watu wakubwa ambao wako pale, mfano kama kwenye chama cha soka cha mkoa au wilaya, na maana ni watu wa mpira na ni watu wetu pia. Kwa hiyo naamini haliwezi kuwa jambo tu rahisi rahisi, itakuwa jambo kubwa kulingana na namna sisi tulipo na hao watu ambao wana control hayo mazingira. Kwenye foundation yetu anaweza kujoin, wala hilo hatuna limitation kwa asilimia kubwa sana. Kwa sasa timu yetu bado haina hostel. Ni vijana ambao wanatokea majumbani, lakini tunajaribu kutimiza baadhi ya mambo yao kwa wale ambao wanatoka mbali. Tuna facilitate nauli na baadhi ya vitu vidogo vidogo. Kwa hiyo bado hatujawa na hostel ya kuweza kuwaweka kwa pamoja. Kwa sasa tuna, labda nianze kwenye issue ya vijana ambao unasema wa malika tofauti tofauti. Of course pale tuna timu ya under 20 ambayo tunayo na senior team. Kama ambavyo nimesema ni kitu kipya ambacho tumekianzisha, kwa hiyo hatuwezi kuanza kudili navyo vyote kwa wakati mmoja. Ni vitu ambavyo vinakwenda kwa utaratibu kutokana na mazingira ambayo na sisi pia tupo. Kwa hiyo kuna muda utafika kutakuwepo na timu ya under 17, under 15, lakini kwa sasa tumeona bora tuanze kwanza na hawa ambao soko lao ni kubwa. Kwa muda mfupi ukimkaa naye kwa muda mfupi unamfikisha mahali fulani.
Lakini pia umesema kwamba tuko nao alafu mtazamo wetu wa mbele ukoje? Kama ambavyo nimesema, tuna watu ambao tuko nao ambao ni viongozi wetu. Of course sisi tupo kwa sababu ya kupushi pale ambapo tulipo. Kwa hiyo si kwa sababu tu tuwepo nao basi tucheke, hapana. Tupo nao kwa sababu tuwatoe huko walipokuwepo au hapa walipo, tuwasogeze mahali pengine tofauti. Tunaamini kwenye football, mtu akipata nafasi ya kucheza akaonekana, anapata nafasi nyingine ya kusogea juu. Sio kama unanielewa hapo vizuri. Kwanza ni yeye binafsi kupata nafasi ya kucheza, kuonyesha kile alichokopo nacho, kusogea. Lakini la pili ni sisi ambao tupo pamoja na uongozi wetu kuwatafutia mahali ambapo watasogea zaidi ya pale ambapo wapo. Kwa hiyo kama ambavyo tumesema, sisi kitu chetu ni endelevu, kipo. Maana yake tunaposema endelevu, maana yake kina mikakati yake na malengo yake. Maana yake mchezaji atakuwepo pale, yupo kimkataba, atakuwepo kinini kinini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo maana yake kushakuwa kuna mchezaji wa design hiyo, it means una nafasi pia ya kumtafutia sehemu nyingine ya kwenda zaidi mbele. Sidhani kama hapo nitakuwa nimeeleweka vizuri. Sijui kama kuna swali lingine ambalo alikuwa ameliweka hapo.